Nawakaribisha rasmi tena katika nafasi ya tatu ndani ya kitu kali sana ya moto hii hapa wanaita 2020 au unaweza ukaita Sweet Romance. Yes, inazidi kusonga mbele kwa sambamba na mimi wananiita Dume la Visiwani, jamaa lenye voko zake. Ila wengi wananiita JEBBY DJ Mr. Nadu. Kuna taarifa hapa ziko kwa ajili yako, naomba usiache kusubscribe, usiache kucomment, usiache kulike, na unaposubscribe hakikisha unabonyeza alama ya kengele ili mradi uendelee kupata notification wakati ambako tunaachia picha mpya mpya, au sio? Haya, AVC Movies tumejiandaa kuletea picha kali sana katika channel yetu hii, na JEBBY DJ ndo mtaalamu pekee ambaye anakuletea madongo ya moto ya moto kama haya. Sasa tunakuandalia taarifa nyingine ama tunakuandalia picha nyingine kali kabisa. Hii hapo Rita the Ghost Land. Bonge la picha kali sana, bonge la burudani nzuri kwelikweli. Inaitwa Ghost Land. Tunapozungumzia Ghost Land, tunazungumzia ardhi ambayo ilikuwa inaishi na watu safi tu. Lakini baadaye ikaja kutokea matatizo katika hii sehemu baada ya watu wa haya maeneo kufungulia milango ya mashetani. Inasemekana walibonyeza kidude na mwisho wa siku sasa mlango wa shetani ukapata kufunguka, majini kutokea kwenye karne ya ajabu ajabu huko na dunia ya ajabu ajabu wakaja katika maeneo yao, na mwisho wa siku sasa ndio pakapatikana jina la Ghost Land, sehemu yenye mizimu na matatizo yalianzia hapo. Yaani watu wakaanza kufa na wakawa hawajui chanzo kimeanzia wapi. Sasa binti ambaye tunamuona hapa ndio akawa na jukumu la kusaidia watu wa jamii yake ili mradi watoke katika matatizo. Sasa lakini bado pakana matatizo makubwa sana, na hawakujua wanaweza wakazuia vipi ili tatizo ama wanaweza wakazuia vipi mizimu isilete matatizo. Walibonyeza kidude wakafungulia vinyara mshekwa, mazombi, vinyogwa, vinyambolelo, mzee baba kama vyote. Sasa usipoteze muda sana, usijiulize natoka lini. Hii ni tarehe 1 mwezi wa pili, tunaiangusha burudani ya moto sana. Hii hapo Rita the Ghost Land, na itakuwa sambamba na Dume la Visiwani, jamaa lenye vocal zake wananiita Mr. Nadu. Yote sawa, lakini sasa tunazidi kusonga mbele namna hii, tunakutana katika nafasi ama hatua nyingine nzuri sana burudani, wanaita Sweet Romance. Haya, tunaanza hivi. Ilikuwa ni mwaka 2016, ni ilikuwa ni mwezi wa 10 pia. Binti alikuwa amelala hapa maskini analia, na mara zote mama yake amekuwa ni mtu ambaye anamfanya fanya vitu vya ajabu sana na banabana sana, yani mama ni mtu ambaye anamletea matatizo kweli kweli. Basi ndio hivyo, hakuwa na jinsi ya kufanya chochote kile. Mambo yalikuwa ni mengi.
그랬나는 생각도 들어.
Haya yote anapata kuyakumbuka aliweza kutokea miaka ya zamani. Sasa shuleni pia hata walimu walikuwa wanamuogopa kutokana na mama yake jinsi alivyokuwa ni mtu ambaye anatumia sana pesa kuhakikisha mtoto wake anaishi maisha ya kifahari fahari fulani, lakini sasa binti ya maisha alikuwa hayataki. Sasa wakati huko akiwa analia, kuna bwana mdogo kama ameingia hapa, ndio yule dogo ambaye mara zote ndio producer shule anakimbia, yani masuala ya kusoma kwake ni mtihani. Na hilo ilikuwa mara ya kwanza kabisa wanapata kukutana. Basi hakutaka story naye nyingi kwa sababu alijua yuko na msongo wa mawazo, akaamua mwache tu asepe, lakini bado kuna kitu kake kinamzuia aendelee kuzungumza naye. Dogo anajikubali. Anamuuliza, wewe hutaki kwenda nyumbani? Hebu toka tuondoke nyumbani basi kwanza. Mimi ndo naelekea nyumbani, hutaki kwenda nyumbani ama? Huu ni wakati wa kusepa nyumbani, umekaa unalia huko peke yako hapa. Vipi tena bwana? Wakati wa kusepa huu. Haya basi binti akitafakari kweli ni wakati wa kwenda nyumbani, amekaa analia kama mzembe mzembe tu. Wakati wa kusepa. Basi wazidi kusonga mbele, na hizi zilikuwa ni kumbukumbu ambazo anazikumbuka wakati ambako amekutana naye bwana mdogo hapa. Ilikuwa ni mwaka 2016 alikutana mara ya kwanza, alikuwa anataka kumfuata akazungumza naye, mama akawa anambanabana pia. Yaani mama ni mtu ambaye anambana sana ubinti, hataki awe karibu na mtu yoyote. Sasa wakati huko bado wale marafiki zake wanazidi kumpigia simu.
쏘고.
Kuna mwanamke mmoja anasumbua sana. Sasa jana tumekunywa sana, afu kuna mpumbavu akanimwagia kinywaji.
아우, 저도 아이 그래.
Kinywaji amekumwagia maji yale bwana, acha kuleta habari za ajabu.
또 안에
Unajua wanafunzi ambao wanarudia shule wanakuwaga washenzi, akili zao zifanye kazi sawa sawa.
났다고.
Nimeshakuwa na hasira kwa kweli, nimekasirika sana kwa ajili yake. Alafu kwa sababu gani jana ukuja wewe? Wenzako tulikuwa tumekaa, tumekunywa, tumelewa. Wewe unatoka nyumbani anaondoka anajikojolea huyu, amelewa sana unajua. Sawa, lakini sio mbaya.
막 친다.
Alafu hata hivyo, hebu sikizeni.
근데 무슨
Nimepigiwa simu. Simu gani? Mama kanipigia. Mama kakupigia?
3년 만에 갑자기.
Sasa mbona hafla tu kwa miaka 3 yote hajakupigia? Asema ndio, nashangaa tu hafla baada ya miaka 3 ananipigia mama bwana. Sio kuna shida gani? Aha.
전화가 왜?
Wewe kwani mama yako yuko wapi?
잠깐만.
Hebu ngoja kwanza. Anasemaje?
안 받았어.
Sijajibu. Basi wafanya kazi nzuri sana. Imekuwaje?
근데 왜 했는지.
Asa na wasiwasi, kwa nini sasa umefanya hivyo wewe eh?
별로.
Asema sijui kwa nini. Amepigiwa simu na mama yake, amekataa kupokea simu kwa sababu anajua mama anamzinguaga. Dogo muuni sana. Kwani kuna shida gani? Unaomba niambie bwana mdogo. Au una date na shoga yake na mama yako wewe?
아니
Hamna, sasa hivi zungumza kimya kimya wewe. Nongona nongona, unajua bro akisikia matatizo tena. Dogo ni muuni huyu, sasa sijajua bi mkubwa kapiga simu kwa sababu gani. Eti umenisikia ninavyozungumza hapa. Sasa ngoja mimi niondoke bwana, nyinyi mnanichanganya bwana.
오지 마.
Sasa mbona unaondoka tena wewe eh? Haya, akaa amesepa. Sasa wakati binti uko zake huku bado anajiangalia sasa leo amependeza ama inakuwaje? Amechagua chagua nguo katika kabati lake kavunja nini? Lakini ajiangalia ile kofi la jana mama alimkunguta limemwachia alama kwa kweli. Sasa naona hata haya kutoka mbele za wenzie, maana najua masuala yatakuwa yako mengi sana. Ndio mbaya ile kwa leo watoto kwenye kwapa wanasema yani kumlea kimayai mayai, mwisho siku sana kuwa mzembe. Aha. Sasa mama anamwangalia mtoto wake jinsi alivyo, ni hana ule ushirikiano kabisa kwenye kile kitu ambacho anachokifanya. Anamuuliza vipi kuhusu ubwabwa?
알아서 먹을게.
Haina shida, nitakula tu.
가야 돼.
Asema nataka niende kazini, sawa.
그래서 꼭 챙겨.
Naomba ule vyakula vyote hivi. Ule wako uache viharibike. Umeelewa?
그리고 너
Na wewe simama kwanza.
다시는 그러지 마.
Usirudie tena tabia yako ile ya kwenda kujichanganya kule, umeelewa?
아니,
Unafanya vile kwa sababu gani kwanza?
한다고 너도 다 해?
Wewe unafanya kila kitu ambacho unafanya wenzio, unakokwenda na unaenda. Sitaki ujichanganye na watoto wa ajabu.
애들
Watoto wabaya usijichanganye nao mtoto wangu, sawa?
어제도 힘.
Una mambo mengi ya kufanya. Yale uliyofanya jana nimekupiga tu kwa sababu. Asa mama, hebu sikiliza kwanza.
나 이제 곧
Mimi sio mtoto tena wa A level huko, sio mwanafunzi wa A level. Mimi niko chuo bwana.
살.
Naweza nikajiangalia mimi mwenyewe kwenye kila kitu. Wewe mtoto unanijibisha. Anasema ndio hivyo bwana mama, sasa hivi nafanya kila kitu changu, naomba usinifuate mwenyewe. Usije kunifuata tena nikiwa natoka chuo na nifuata na gari. Nafika nyumbani mwenyewe napajua nyumbani bwana. La. Niache. Leo amejikuta anamjibisha mama bwana, mama amekuwa akimfuatafuata na kumziba ziba. Anakosa hata wachumba. Haya. Wakati bwana mdogo yuko zake huku, huu ni mzee wa studio kila siku nini? Hataki mambo mengi. Ehe. Anaingia huko anashangaa kukutana na surprise, kuna viatu vya demu na viatu vya dogo. Akajua dogo anashughulika huko.
뭐 하는?
Unafanya kitu gani tena hapa?
너 기다리고 있었지.
Alikuwa nakusubiria. Kumbe ile kuja huku so demu, asema huyu paka mzuri sana.
전화는 왜 안
Kwa sababu gani sasa ulikuwa jibu simu zangu? Mama yake amekuja huku nikajua demu. Kumbe ni bibi mkubwa bwana. Alisema sema unaokaa ni nzuri. Vyote viko vizuri. Kwa hiyo unafanya muziki mwanangu. Asema mama unamotoke nje.
키울 것처럼.
Ah, I say umemlea peke yako hapa. Vyote umefanya mwenyewe mtoto wangu.
네 아빠는 너 이러는 거
Hivi baba yako anafahamu unachokifanya wewe?
그런 말을 잘.
Kwa hiyo unastahili kusema mambo kama hayo ama? Sijafahamu kuna historia gani kati ya mama Samawa na huyu mtoto, lakini inaonekana anamkatia sana mama yake, hataki hata mazoea naye. Inawezekana kuna sababu ya bwana mdogo kufanya hivi kwa mama yake, yaani kumkataa bi mkubwa na maanisha. Inawezekana kuna sababu. Alimwambia tu toka nje, sitaki nikuone unakaa katika vitu vyangu bwana.
그냥 오랜만에 얼굴 보러 온 거야.
Ah, nimekuja kukuona tu hapa.
너 어떻게 지내는지.
Nashangaa si umekuaje mtoto siku hizi?
가세요.
Nenda.
너 다음 주 생일.
Asa unajua wiki ijayo ni birthday yako. Inakuwaje sasa unaniambia niondoke kama hivyo? Mimi siwezi kuondoka bwana. Naondokaje sasa? Anasema nenda nje tafadhali. Niache na maisha yangu. Sitaki unisumbue sumbue mama. Niache na maisha yangu bwana. Da, mama anasikitika kweli kujibiwa hivi na kijana wake, kwa sababu walikuja hapa kwa furaha kama zote kuzungumza na mtoto wake, lakini mtoto mwenyewe sasa balaa zito. Mtoto muuni kidikankili jangili. Hataki hata ujinga na atumie akili.
Wakati uko hapa simu yake inaingia ujumbe,
엄마 갈 테니까 들어.
mimi nakwenda lakini nitarudi na kuachia kadi yangu hapa. Mama anaondoka anaacha kadi ya pesa na kila kitu. Anasema anakwenda lakini atarudi, kwa anamwachia kadi. Wakati anatazama machizo huko mbele kule nini safi shanta shanta. Nakuta ule demu anayempendaga yuko na jamaa fulani hivi wanafanya homework sio kitu gani unajua wenyewe. Akaona anyway, wacha nisepe zangu kushoto. Sasa kakademu kaka kamekaba kakesi kama vile kakaona kama yani kakesi kama kuna mtu amepita hapa ambaye namfahamu. Na wakati mvua ikawa inanyesha nyesha sasa kwenye hizi sehemu mvua ya kutosha tu. Jamaa amekaa macho yake yote kwa mrembo na kulinganisha wakati wa mvua tena huu unajua mambo yananoga.
말을 안 해주.
Anamuuliza kwa nini sasa?
그냥 보는 중.
Kwani sana kutazama kama hivi afu niambie chochote au niulize chochote?
무슨 말?
Wewe unazungumza kuhusu kitu gani kwani?
괜찮아.
Ni sawa tu. Mimi kwangu ni sawa tu, ukinitazama wala sina tabu. Sasa dogo hajamfungukia demu kama anamkubali, ila bwana mkubwa huku si itakuwaje?
어?
Awe chida ha.
난 억지로
Hauna haja kufanya hivi, si unanielewa?
집.
Sasa basi inabidi niondoke. Sasa wakati huu anakumbuka aliweza kutokea haya yote haya mamake alishamwambia usijichanganye changanye na watu.
나 아니야.
Watu wengine washenzi watakufanya kitu kibaya.
났어.
Lakini dogo ni mbishi. Asema kwangu mimi hapa sio kama anavyohisi mama na akili mbovu, hapana. Haya basi wakati huu bwana mkubwa anatumiwa message katika simu yake, anamuuliza vipi, ni wanafunzi wa chuoni ama? Asema niko busy naandaa safari hapa.
비 많이 온.
Alafu mvua inanyesha sana unajua Yaani mvua inanyesha vibaya. Haya, tunazidi kusonga mbele, kitu kale wanaita Sweet Romance.
형, 봐봐. New
Hii ni new generation ndugu yangu bwana. Unaona mambo haya?
Generation.
Hii ni old generation.
음악 역사를 보고
Yaani vitu vyote vya historia ya muziki viko hapa. Inapendeza. Inapendeza sana.
있을 텐데.
Naamini kabisa kuna kitu kinatakiwa tukichukue hapa. Hii hapa. Umeona hii? Oh, hii balaa.
그거 맞아.
Sawa sawa, ni sahihi.
네. 돈은 있냐?
Asa kwani una pesa yote? Nimeshakula pesa yote hapa, nimemaliza. Nimekula rameni wiki nzima. Asa unafahamu ni kiasi gani? Wanaangalia kiasi sasa cha hii nani hapa. Mbona hatuelewi tena kiasi gani? Anaangalia kiasi, angalia na bwana mkubwa.
왜 이렇게?
Asa mbona gharama sana hii?
원래 비싸.
Kwani kumbe kujua kama original ni gharama eh? Siku zote kitu halisi ni gharama sana. Sasa mbona hela nyingi sana? Wameweka 300,000 nzima kwa hii kitu.
야.
Mbona kawa nataka kuniteka hawa tena? Bora nikanunue kitu kingine kuliko kununua makorokoro kama haya. Sasa hebu tumjaribu Lee Jung.
그랬는데?
Lee Jung Jin tumjaribu. Unahisi atakuwa na pesa? Tumjaribu tu, mimi najua. Najua jinsi gani ya kufanya kile kitu cha kumshawishi mpaka akanunua hii kitu hapo. Hata usiwaze. Sasa anasema utamshawishi rafiki yao Lee Jung Jin. Nimechukua kwa sababu umesema hivyo, lakini kwa kweli mimi bwana sitaki kuwa karibu na mamake na Lee Jung Jin.
신이 엄마랑 따로 무슨
그거 나중에
Sasa sikiliza, nitakwambia baadaye hayo mambo ya mamake na Lee Jung Jin. Lakini kwanza tukanunue keki kwa sababu Lee Jung Jin rafiki yetu anaenda kwenye nani?
원이야?
Kwenye birthday yake na anazaliwa.
감사합니다.
Sio muda mrefu, wiki ijayo tu ni siku yake kuzaliwa.
액자는 서비스입니다.
Wanasema hii kitu inauzwa 130,000, sio 300,000.
살 많으니까 3.
Kwa sababu ni mara tatu ya umri wako nitalipa shilingi 30. Wewe nimesema 300,000 bwana.
네,
Nusu kwa nusu basi tugawane. Tugawane. Wewe 150,000, mimi 150,000. Maana mzika kaza 300,000, so 130,000 tena.
사람들 많이 올려나?
Sasa leo ndo inasemekana kuna festival inafanyika hapa, lakini wakati huo bwana Lee Jung-jin wiki ijayo ni siku yake kuzaliwa.
5분 전에
Mambo yalikuwa yako safi sana na kile kitu kinakuwa kiko sawa tu. Mamake ndio maana amekuja huku kwa ajili ya kusherehekea siku ya kuzaliwa na mtoto wake. Wakati huo binti Chedaha yuko huku.
오늘 좀 늦었네.
Mbona kama umechelewa sana leo? Imekuwaje?
하는 거 아니야?
Kwani wewe una kazi za kufanya?
알아봤어.
Kawaida nimeshaandaa kila kitu na nafahamu nafanya kitu gani. Kwa hiyo usiwaze. Ndio maana sana kufuatilia fuatilia hapa binti, kuna vitu nataka nivifahamu kuhusu wewe.
오늘 더 못.
Sasa kajamaa kanaanza kuonesha interest kwa binti toka mwanzo tulishaona, kanaonyesha kama kanamtaka fulani hivi Au sio? Niseme tusifahamu kinachoweza kuendelea hapa ni kitu gani. Tukutane katika nafasi nyingine. Mambo ni mazuri tu na burudani zinazidi kusonga mbele.
Mambo ni safi sana. Usiache kufuatilia Ghostland, inakuja sio muda mrefu sana na ni ya moto kweli kweli kwa ajili yako. Basi mambo yako vizuri.
Is overtaking the light.